Wakati tunaendelea mbele, hebu tujiulize basi nini ambacho kitampata Master Fu Hongxue kufuatia basi hali aliyonayo kwa sasa baada ya chakula alichokula. Na wakati huo basi akiwa katika hali hiyo, upande huu pia tunamwona Ye Kai alikuwa anamtafuta kule katikati kabisa jangwani. Yaonesha basi Master Fu alitapika sana. Mwanzoni hakuwa amejua amekunywa supu ya kitu gani, lakini baadaye akawa ameambiwa. Nafikiri nikuulize na wewe, pengine unaweza ukaandika katika maoni au comments. Je, umewahi kualikwa chakula pahala na baada ya kula ukiwa umeshafurahia na nini, story baadaye wakakisifia chakula wakisema pengine ile nyama ilikuwa tamu bwana, kumbe nyama bwana ya nguruwe, hatari kabisa, au kumbe bwana nyama ya nyoka nzuri kweli bwana, sikutegemea kama samaki vile bwana. Sasa na wewe umeshakula, imewahi kutokea umekuwa labda katika hali kama hiyo au imekufika hali kama hiyo? Sasa unafika wakati ambao wewe mwenyewe umeshakula, pengine hukuwa unajua. Sasa utajilazimisha pale katika hali ya kujisikitikia, pengine kujitapisha na mambo kama hayo. Hebu tufahamishe basi katika sehemu ya comment, ushawahi kupatwa na jambo kama hilo? Sasa angalia, ametokea hapa Ye Kai akiwa sasa na kisu chake iko ambacho aliwahi kupewa na mwalimu wake. Sasa alipomuona Master Fu Hongxue yuko katika hali hii, akawa sasa anaanza kujisemea, labda mimi ndo wa kumsaidia, nifanyeje? Usisahau kwamba hawa wawili ni watoto wa baba mmoja, mama ni tofauti. Huyu tunayemwona anateseka hapo, basi yeye ni mtoto ambaye tunasema wa kambo, ana mama yake, alafu huyu Ye Kai ndiye wa baba kabisa sasa ambaye wa nyumbani. Haya, angalia sasa, tulishuhudia ya kwamba macho yake yamegeuka, yamekuwa ya nyoka kabisa. Amekuwa na macho ya nyoka. Ghafla akaanza kumshambulia. Kwanza amejipata kuna hasira mbaya hivi. Bana, ilibidi hata Ye Kai kutimua mbio. Sasa anamshambulia kweli kweli, hata anamtupa juu juu na nini. Jamaa sasa hata yeye mwenyewe hakuelewa. Akiangalia hivi, ai, macho ya jamaa yamekuwa ya nyoka bwana. So unajua vimacho vya nyoka eh? Kama kuna jeupe fulani afu kuna kidoti kidogo. Sasa anashangaa huyu jamaa imekuwaje? Haya, wakati huo basi wamejaribu jaribu kupambana hapo kidogo. Lakini kafika wakati
傅红雪，
kabidi amuulize, bwana wewe vipi?
都不认识了。
Nini kinaendelea? Ina maana umeshindwa kutambua mimi ni nani? Sasa kila anapokuwa anasemeshwa, yaani anakuwa kama anakuwa mtu mwingine mpya kabisa. Basi ikawa ni mvutano hapo, mapambano yakawa makali sana. Yaani angalia, ikawa vita kweli kweli. Lakini uzuri ni kwamba wote wako vizuri. Katika mapambano wote wako vizuri. Angalia, kuna wakati sasa unakuja unagundua kwamba Master Fu Hongxue amepata kuwa na hali fulani ya uwezo sio wa kawaida. Yaani kapata uwezo ambao sio wa kawaida, haustahimiliki. Haya, angalia, tunaendelea mbele. Basi ikafikia wakati, pana wakati akamkamata namna hii, akampandisha juu kabisa hivi. Sasa angalia nguvu alizonazo. Sijui hiyo sumu ilisababisha kitu gani, lakini kuna hali aliyokuwa nayo ambayo sio ya kawaida tu. Kuna uwezo ameupata, yani ana nguvu zisizo za kawaida. Akaanza kumtupa tu kama vitu vya, yani kama vile kitu chepesi. Haya, angalia. Ye Kai amejitahidi kujiokoa, lakini japokuwa anajitahidi sana haikumsaidia. Amemshambulia sana, lakini bado. Angalia. Sasa ikafika wakati fulani akaanza kumbananisha. Anambananisha kweli kweli. Haya, ndio hivyo basi mtazamaji, zingatia subscribe, comment, like, share. Na hivi ni vitu vya muhimu mara kwa mara na kukumbusha, na nitakuwa nikiendelea kuweka ujumbe huu mara kwa mara kwenye screen yako hadi pale basi nitakapoona wengi mmeanza kuelewa. Sasa mwambie Ye Kai, tafadhali hebu ondoka haraka. Ondoka haraka.
走啊！
Ondoka haraka. Unajua hata Ye Kai mwenyewe aliogopa. Ye Kai mwenyewe aliogopa. Lakini tunajiuliza basi ikiwa hali hii imempata Master Fu Hongxue baada ya kula alichokula kile. Sasa tunarudi kwenye msimamo wetu kwamba mwanzo basi Miss D aliandaa supu mara ya kwanza, tukaona amemwagiwa ile supu wakati ambapo basi Ye Kai alikuwa hataki kabisa habari za supu. Sasa tutakumbuka kwamba basi aliandaa hiyo supu mahususi kwa ajili yake. Pamoja na kwamba hiyo supu ilimwagwa, baadaye tunaikuta tena chumbani katika chumba cha Ye Kai. Sasa yeye hakuinywa, lakini tunajiuliza basi Miss D alikuwa na lengo gani kama alimwandalia supu ya sampuli hiyo, na kumbe basi kama angeinywa ingemfanya kuwa hivi. Haya, angalia, ameanza kuzungumza mwenyewe, anamuita mama yake. Anaita mama. Ikafikia wakati kama fahamu zake zikakata kabisa. Haya mtazamaji, tunaendelea mbele kwa mbele. Tunaendelea mbele kwa mbele. Kama wanavyo hapa, basi palikuwa na kundi moja hivi. Lakini tunamwona Fu Hongxue ni kama anakwenda tena kumsikiliza mama yake kwenye makutano yao.
你毒发了，
Sasa anamuuliza, vipi wewe umepewa supu?
看到。
Ehe, anasema hapana. Ah, nataka nielewe, niambie ukweli.
没有。
还记得娘跟你说过的话吗？
记得，不能让别人看到我毒发的样子，否则
怎么样？
Hakuna mtu yeyote anayejua nini kinanisibu, lakini nitafanya ulichosema. Basi ikiwa unakumbuka mwanangu,
听说你在无名居跟一人同住，
nimesikia pia kama una rafiki katika nyumba uliofikia.
是一个朋友。
Akasema rafiki tena?
朋友，
Ndio rafiki.
傅红雪，
Lakini wewe uhitaji kuwa na rafiki.
娘，很仗义，救过我的性命。
Mama ni rafiki mwaminifu, amenisaidia mara nyingi.
你应该知道，这个世界上真正关心你的人只有娘一个。
是，
Katika dunia hii anayekujali zaidi mwanangu ni mimi. Inafaa ulielewe hilo. Mama, wewe ndio familia yangu ya kipekee.
我想问你一句，
Naomba nikuulize swali.
我傅红雪，
Kwa nini mimi sihitaji kuwa na marafiki?
傅红雪，你变了。
Anamwambia Fu Hongxue, wewe unaonesha umebadilika sana.
可是现在娘说一句，你顶一句，你不但学会了顶嘴，
Tangu nikujue hujawahi kunijibu hata mara moja. Akasema mama, inatosha sasa, usiongee zaidi.
娘明 受够了娘了吧？受够了娘的束缚，
Inaonekana huko ulikokuwa basi pamekuharibu tayari. Miaka 20 iliyopita kama isingalikuwa ni mimi, basi maisha yetu yangekuwa ya tabu sana.
不受这么随意交朋友，
Kwa hiyo sasa hivi unataka tu ujitengenezee marafiki unavyotaka wewe.
就 可以和那
Uishi tu vizuri, uishi na furaha, uanze kumpenda Mafalin, ufanye unavyopenda wewe, ufanye unanijibu.
不起你，
Kwa hiyo mimi mama yako sasa sina maana tena, si ndio?
应该让在雪地里，也免得你和娘一起在这儿受罪。
Kwa hiyo unataka kuona nateseka, si ndio?
娘，孩儿知错了。
Akamwambia mama, nimekukosea, naomba unisamehe. Basi maskini mama yake akamwambia leo sitakuadhibu.
我要惩罚的是我儿子，
Kwa sababu nikifanya hivyo nitakuwa namwadhibu mwanangu.
长大仇不用惩罚的。
Pengine anaweza akaja kutaka kulipa kisasi tena kwangu pia.
我这条
Sasa nasema leo huu mjeledi huu
会 打在不认爹娘的畜生身上。
nitampa tu yule mtu ambaye hawezi kuniheshimu.
不走啊！你跑啊！
Sasa angalia, hata mama yake huwaga anamfanyia hivi.
爹娘都不认得
Yanamwambia hamwadhibu mwanae, mwanae ni yule asiyekosea, anayekuaga mpole na nini, lakini leo
要不打我吧？
anamwadhibu huyu ambaye ni mkorofi.
的混小子！
Jamaa akatokea mwambia anti, acha usimwadhibu kiasi hicho. Basi si akaanza kupambana pia na Yikai. Pambana na Yikai kweli kweli. Mjeledi huo sio wa kawaida. Basi
这就是你的那个朋友，你叫什么名字？
我叫叶开，树叶的叶，开心的开。
叶开。那我奉劝你一句，
baada ya kujitambulisha basi akamwambia nakushauri Yikai, usiingilie mambo yasiyokuhusu, sawa eh?
别过问。
伯母，我不是管你们家的事情，只是
Anamwambia anti, mimi sikuja kuingilia lolote. Nimeishi kama mnyonge siku zote, kama yatima, nikipigwa na mamangu kama hivyo.
在常人，但对于叶开来说，
Lakini basi nimegundua kwamba hata nilichokuwa nafanyiwa hakikuwa kwa ajili yangu. Maumivu yasaidii.
出生入死，情同兄弟。
Fu Hongxue na mimi tumepita katika safari ngumu.
娘，你就满足我这个心愿。
Mama yake ni mama yangu na mama yangu ni mama yake.
开，我看在我数三个数，
Wewe Yikai, kuhusu mwanangu mimi ndo nitakayechagua. Nikihesabu mpaka tatu inabidi upotee haraka.
则别怪我不可。
娘，你千万不要，
Akamwambia haina haja ya kunipiga mkwara namna hiyo mama. Mimi nakuchukulia wewe kama mama yangu. Nani mama yako? Sasa angalia, basi pakawa vita kwelikweli.
别在这胡闹！
别人的娘我看不上，我就喜。
Anamwambia sijui kitu gani kimekufanya mpaka unichukie hivyo mama. Sasa yeye bado anamuita mama, japokuwa hataki kabisa huyo mama kuitwa mama, lakini mwamba anamuita mama. Anamwambia ah, wewe unaweza usinitambue kwamba mimi wewe ni mama yangu, lakini mimi nakuchukulia wewe ni mama. Kidogo akamtupia kitu. Yule mwanamama akaanza sasa, Alipofunua namna hii akapata ni ule upanga ule unaitwa Dew Sword.
这是马芳玲的招录剑。
这不是什么马芳玲的剑，这本来就是咱娘的剑。现在总算是物归原主了。
物归原主。
Sasa namwambia ukweli ni kwamba inafaa ujue kwamba upanga huu ni upanga ambao mwanao tu ndo anaweza kuutumia.
咱娘才是这把花白凤。
Ni kiongozi tu wa section hii wa Baifen ndio alikuwa basi anastahili pia kuutumia. Na kweli basi na yeye aliuchomoa upanga huo, imethibitisha kwamba ndiye.
知道我
Akasema ah, ndio mimi ni Hua Baifeng.
这把剑的剑柄上有一个特，
Akamwambia upanga huu una alama maalum
把剑的铸造者，也是当年
ambayo imetengenezwa katika upanga huo.
的 印记。
Baada ya upanga huu kuachwa,
其一生只造了10把剑，
huyu mtu maarufu Zuchi alitengeneza panga zingine 10.
下后一把没有任何人见过。
Lakini kuna upanga wa mwisho uliotengenezwa haukuonwa na mtu mwingine yeyote.
看到这把朝露宝剑，
Baada ya kuona upanga kwa kina Mafalin,
最后一把剑，朱子
nikagundua kwamba upanga ambao umetengenezwa na Zuchi.
认的，但却是最神奇的。
Anasema basi cha ajabu kinachoshangaza
全天下只有他。
katika dunia yote hii, mwenye huu upanga ni Hua Baifeng na ndio anayeweza kuutumia.
这把剑真的是你的吗？
Mama, ni ukweli huu upanga ni wa kwako?
父兄，我想出这把剑，是因为了他的古血。
Brother, nadhani kitu usichokijua ni kwamba wewe ni mwanae huyu na pengine anakuficha baadhi ya vitu.
开，你
Wewe Yikai, umejualia wapi yote hayo?
我这个人就喜欢打。
Akasema mimi huwa napenda kuzijua habari za watu wengine.
这可不是个好习惯。
Sasa naambiwa hiyo sio habari, sio tabia nzuri, lakini
久，
娘，你杀！
unajua mengi sana. Sema mama, hii sasa unafikiria unataka kuniua na mimi? Haya, nieleze mwenyewe, nieleze vizuri.
有人给我下了铁心兰的毒药，逼我去杀傅红雪。我要是杀不了傅红雪，用不了多久，我就会毒发身亡。
那如果你杀了我，他们会给你解药。那前几日你有那么多机会可以杀我，你为什么不杀？
Anamwambia sioni ni kwa ajili gani unadhani kuwa nakudanganya, na basi ikiwa unawaza hivyo, mimi naweza kukubaliana na wewe utakachosema. Na hata ukisema uniue haisaidii.
我知道你让傅红雪来这里的目的，
Mimi najua sababu ya kumwacha aje Fu Hongxue aje kule alikotoka.
恩怨
Naelewa kila kitu kinachoendelea. Ni watu wengi sasa wameshakufa.
这个
Ifikie wakati tuelewane jambo moja,
哪里的人们
kwamba Kwa kadiri tunavyoendelea kuwaua watu, wataendelea kuwa na visasi dhidi yetu.
静了下来。难道您真的希望惨剧再一次上演吗？
Haifai basi kuleta shida au maafa katika jamii yetu kwa kadri siku zinavyosogea.
说客的。
Inawezekana kwamba wewe umetumwa na hao watu wa hilo kasri.
我只说自己。
Akamwambia mama, kwani unifikirie hivyo?
里无论是魔教的人，还
Hapa mimi natoa maoni yangu tu.
他们都 喜欢为自己的滥杀无辜找一个冠冕。
Sioni haja ya kuendelea kuwaua watu wasiokuwa na hatia. Akaulizwa sasa na Fu Hongxue, we Yikai. Lakini kuna maneno aliyoyasema ambayo yanamchoma huyu mwanamama kwelikweli, yani moyo wake unaungua ndani kwa ndani. Ni vitu ambavyo hata yeye mwenyewe hakutegemea kuvisikia kwa kijana, lakini ndo anavisikia sasa, kijana akiwa anatema cheche pale.
仁义和勇气，
Yikai, nimependa jinsi unavyojiamini na jinsi unavyoweza kujieleza.
界上很多，
Basi akasema ukweli ni kwamba kama singeupata upanga huu mambo mengi yangebaki kuwa tofauti.
我放你一马。
Kwa kuwa basi wewe ni mtu wa karibu wa rafiki wa mwanangu, nitayasamehe, yani nitakusamehe kwa siku ya leo.
不信你
Nitahifadhi maisha yako. Maana yake hatomuua. Sasa angalia, baadaye wakati anaondoka akamwambia, lakini mama, pia si vyema kuendelea kuua
无辜的人
傅红
watu, itaendelea kusababisha shida kati ya Demon Section na Central Plain. Central Plain ndo kule sasa kijana alikotoka, na Demon Section ndio ngome yao ambayo iko
手中的刀，
孩儿不会让你
mafichoni. Haya basi, mama alisisitiza kwamba mwanae aendelee kufanya alichomwagiza. Na mwana naye alitikia akasema, basi mama ni sawa, sintakuangusha.
还有什么仇？告诉我，还有什么我不知道的事情？
不关你的事。
你干什么去？去找到你的仇人，然后一刀给个痛快。
Wakati wakiwa wanapiga story wenyewe, anamwambia sasa, kwa hiyo inakuwaje?
之后会发生什么吗？
我不想杀你。
Yika, hebu ifike mahali uniache, unajua sitaki kukudhuru
现在一样四处追杀你，
Sasa kwa kuwa wewe unasimamia kazi za mama yako na unafuata anachosema, ndio unaniambia hivyo?
扮演吃不香，姑 娘你都不敢爱，就算你敢爱，姑娘也不敢爱你，这就是你。
Unajua kuna baadhi ya vitu vingine vinakupata labda pengine kutokana na yale yanayoendelea. Labda kuna mtu unampenda sana.
我的刀。
Alitoa upanga akaupitisha mahali pap, tumeona damu tu. Hakuwa anataka kusikia kitu kingine. Sasa hatujui ni je amemuua au inakuwaje. Tunaona upanga umepita kwenye koromeo la bwana mdogo Yikai. Maana yake ni kwamba jamaa anapokuwa hataki kuendelea na story nyingi, yani hapo inabidi uache usiendelee kuongea sana. Haya, burudani inaendelea, ngoja tuone hapa nini kitafata. I say boss Lee, vipi? I say tumeishiwa na mafuta bwana.
给我们来！
Taa zetu hazina mafuta, unaweza kutusaidia?
怎么这么快？
I say mimi sina mafuta leo.
最 近客人
Yaliniishia siku chache zilizopita.
大门派有头有脸的人物都要来了，我们都要忙死了，赶紧给我来一桶。
Basi hawa watu walikuwa wakitafuta mafuta kwa ajili ya taa zao.
云海沧海久违了。
Wuchai, karibu sana, tujaona muda mrefu.
轮派
Boss Shao bwana, si tupo. Vipi watu wanaendeleaje hapa?
个 大早赶个晚。
Tumefurahi sana kupita hapa leo.
用吧，
Habari yako? Brother huu unaendeleaje?
这么些年没。
Boss Shao, mimi si jambo bwana, niko poa kabisa.
就算我瞎了双
Yaani jinsi umebadilika bado kidogo ningeshindwa kukutambua.
山呢，手来，
Karibu sana Zuyan. Na wewe kumbe upo. Sele baadaye leo itabidi tule pamoja.
肖老板，
Bosi Shao, nimekuja kukuona mara moja.
丁姑娘，马堂的喜宴了，
Nini kinaendelea Miss Ding? Leo kutakuwa na sherehe za harusi hapa.
来 参加。
Hawa wote unaoona ni watu mashujaa hapa. Nafikiri wamekutokea kukupenda sana.
没有，
Jamani, mimi leo siko kwenye mood kabisa.
我也不是一个嚼舌根的人，不过久未归，你也不去找找。
Nafikiri leo kuna mengi ambayo tunaweza tukayafanya hapa.
爱 买哪儿买哪儿。
Yuko wapi Yikai leo? Akasema mimi sijui alikoelekea.
岭的地方，风的连人都是凉的。
Na kwanza nihusu mimi. Mtu mwenyewe kwanza hata ukimfanyia kitu haridhiki.
哎，丁姑娘，
Miss Ding, sasa haridhiki kivipi bwana? Njoo tuongee vizuri tuelewane basi. Haya basi, akiwa anaongea hivyo hata kumaliza, anakuja mtu mwingine. Miss D vipi?
爸，
Brother, unaendeleaje?
我看你今天面
I say leo umependeza sana.
挺好的嘛。
Unaonekana kabisa mambo yako safi.
你知不知？
Kidogo sio mbaya.
你成什么样子了？
Hebu niambie, unajua unatafutwa sana. Kila mtu anakuulizia.
看到我就烦。
Kwa nini mnanitafuta?
一走刚好给大家找亲戚啊。
Kwani mimi nikiondoka mpaka mnitafute tafute?
老大不小了，
Hivi unajua wewe bado hujawa mtu mzima Diling.
要不
Hupaswi kuifanya familia yako ikabaki kuwa na hofu muda wote.
起 来全家人还大海捞针呢。
Watu wote wamekuwa na hofu sana kwenye familia kwa sababu yako.
什么野男人？
Aifikie mahali tuelewane jamani.
这荒山野岭的男人不是野男人是什么人呢？
Sasa inaonekana kuna mtu unayefuatana naye na ni mkorofi sana.
介 绍了几门亲事，
Ingekuwa vizuri basi kama ungetutambulisha tumjue.
原来你是心有所属啊，
Sijui ni nani wewe anayekufanya mpaka unakuwa namna hiyo.
就 口味这么重。
Basi wakiwa wanaongea hapa, sijui ni mtu na kakake. Amna bwana, sio hivyo kaka.
喜 欢的人，
Mimi pia nina haki ya kupenda mtu eti.
我 告诉你，
Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja.
温柔体，
Kuna mtu mmoja nimetokea kumpenda, yuko vizuri sana.
他掉了，还
Ni mtu mmoja ambaye yani jinsi alivyo haogopi chochote.
一个人。
Hakuna mtu kama huyo duniani bwana. Mtu gani asiyeogopa chochote?
什么呀？我跟你保证，你要是见到他，
Na kwa pia kaka, kama ukija ukimuona wewe mwenyewe utakuja kuniambia ni mtu wa kitofauti sana, mtu wa kipekee sana.
我的。
Yaani wewe mwenyewe ukimuona tu utaelewa. Mtazamaji, tutaungana na katika mwendelezo wa The Legend of Chi kwenye episode ya 22 baada ya hapa ambayo ndio inafuata sasa hivi. Kwa hiyo nafikiri unaona Miss Dilin hajui kama basi Yikai ameuawa kwa staili ile. Kwa hiyo tukutane kwenye episode inayofuata.